Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Naturopathic Healing. Leo tutaenda kujifunza mada nyingine inayohusu baada ya kuzaliwa kwa mtoto. Ni nini kifanyike baada ya mtoto kuzaliwa? Kaa pamoja nasi tunapoenda kuanza kipindi hiki, na tunapoenda kuanza tupate ombi fupi. Asante Baba mbinguni, tunapokuja mbele zako tunakusihi ukanene nasi tena jioni ya leo, ukatufundishe na kutuhekimisha katika njia zako, na Roho wako akapate kutamalaki katika maisha yetu. Kwani tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Tunapenda kuchukua nafasi hii ya pekee katika masaa haya, masaa matakatifu ya Sabato, kuwakaribisheni katika mfululizo wa kujifunza afya ya akili ya mwanadamu. Na katika siku hii ya leo tutakwenda kujifunza juu ya ukuaji wa ubongo wa mtoto na afya yake ya akili kwa ujumla mara baada ya kuzaliwa. Kwa karibu uungane pamoja nasi. Mara baada ya kuzaliwa mtoto tu, dakika chache baada ya kuzaliwa, kuna mambo kadhaa ambayo kwayo huangalia, ambayo huchochea na huchangia kwa kiasi kikubwa sana uwezo wake wa akili kwa pamoja. Kitu hicho kwa ujumla huwa kinaitwa ni APGAR. Yaani ni kifupisho cha maneno yafuatayo. A ya kwanza ni appearance, yani muonekano. Na muonekano huu wa mtoto utatambuliwa kwa rangi yake ambayo tutaiona hapo mbele kidogo. Alafu P ni pulse, yani mapigo yake ya moyo, jinsi moyo wake unavyopiga. Ni lazima upige kwa kiasi fulani, ukiwa juu ya namba fulani au ukiwa chini ya namba fulani unakuwa una shida katika sehemu ya ukuaji wa mtoto. Alafu G ni grimace. Grimace ni kukerwa. Mtoto akizaliwa ni lazima akereke. Akiwa amekereka kidogo au akikereka sana, inatofautisha namna ambavyo akili zao zitakavyofanya kazi. A ni activity, kwamba huyu mtoto ni lazima awe anafanya mwenendo fulani, active fulani baada ya kuwa amezaliwa. Alafu R ni jinsi mtoto anapopumua, jinsi kifua chake kinavyoingia ndani na anavyoingiza hewa katika mapafu ni lazima iweze kuangaliwa. Alafu na mwisho katika ujumla wake wa hiki kitu ndio kinaonekana kwenye chati yetu hapa katika screen. Yaani A ambayo ni appearance, mtoto akionekana akizaliwa tu unamwangalia muonekano wake. Mtoto akiwa wa pink ana score 2, akiwa wa blue ana score 1, akiwa na rangi tofauti na hapo ana score 0. A lazima mtoto akereke. A nyingine lazima mtoto akereke. Yaani ile mtoto anakuwa na activity, mwendo, utaona anarusha mikono, anarusha miguu, kwa hiyo unamhesabia. Akiwa anaenda kwa haraka sana unampa ile 2, akiwa anaenda taratibu unampa 1, kukiwa hakuna kabisa mwenendo wake wowote anapewa 0. Alafu mapigo ya moyo ni lazima yapimwe ya mtoto. Unaangalia jinsi moyo wake unapokuwa ukifanya kazi kwa ile dakika moja. Mapigo ya mtoto yakiwa juu ya 100 anapewa 2, yakiwa chini ya 100 anapewa 1, akiwa 0 anapewa 0, manake moyo wake hufanyi kazi kabisa. Alafu G ni grimace. Grimace ni kukerwa. Mtoto akizaliwa anakereka, analia, anakereka kabisa, anapewa 2. Akiwa anakereka taratibu anapewa 1, akiwa kereki kabisa 0. Alafu mwisho kabisa ni R ambao ni upumuaji wake and respiration. Mtoto akiwa hapumui kabisa 0. Mtoto akiwa anapumua kwa haraka haraka sana anampatia 2. Akiwa anapumua ile kidogo taratibu sana anapewa ile 1. Sasa vipimo hivi kinapimwa ndani ya dakika 5 na dakika ya kwanza ya kuzaliwa. Kwa ndani ya ile dakika ya kwanza unaicheki kwa haraka na ndani ya dakika ya 5 unaicheki kwa haraka. Kwa kipimo hiki kinaitwa APGAR, kama mtoto mdogo akiscore ndani ya dakika moja akawa amescore 8 ndani ya dakika moja, dakika 5 10. Na kwa kuna mtoto wa pili ambaye amescore 9 dakika ya kwanza, dakika ya 5 akascore 10. Na kwa kuna mtoto ambaye amescore 6 dakika ya kwanza na dakika ya 5 akascore 8. Watoto hao ukiwaweka katika reti za uwezo wao ubongo kufanya kazi, ikiwa kila kitu kikiwa sawa, hakikupata hitilafu yoyote, yani katika ideal condition, yule mtoto aliye score nyingi, yani aliyepata 9 dakika ya kwanza na 10 dakika ya 5, Uwezo wake wa akili utakuwa ukifanya kazi kwa haraka sana ukilinganisha na yule mtoto aliye score chini hapa, na ile mfano aliyepata 6 dakika ya kwanza na 8 dakika ya 10. Kwa hiyo ni namna rahisi ya kupima, ya kuasesi mtoto tu mara tu baada ya kuweza kuzaliwa. Biblia inatuambia maneno haya, Mithali 12 fungu la kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Na kwa sababu ya haya mafundisho itatusaidia wengi kupata maarifa mazuri, lakini ambaye hataona yanamkwaza sana, anafanana tu na mnyama. Baada ya mtoto kuzaliwa huwa na sehemu mbili zilizo wazi. Hizi sehemu ndio huwa zinacheza, unaona kama inapanda na kushuka. Nyingi huwa ni hapa utosini na nyingine huwa ni hapa nyuma sehemu ya kisogo. Waswahili wengine husema ya kwamba mtoto hupumulia utosini. Si kweli, mtoto hawezi kupumulia utosini, lakini ni sehemu iliyo wazi ambayo inakuwa inapanda na kushuka, sehemu ambayo fuvu inakuwa haijafungwa. Na sehemu hizi hufunga ndani ile miaka mitatu, mwanzoni mwa ile miaka mitatu ya kwanza ya maisha. Na kazi yake kubwa inayosaidia hii sehemu zilizokuwa wazi, mwanzoni mwa kipindi cha miaka miwili, mifupa iliyotawanyika ya kichwani huanza kuungana taratibu. Wakati ile mifupa inapoungana taratibu, ubongo wa mtoto unakuwa unaongezeka kwa ukubwa, na inakadiriwa kwamba mtoto akifika miaka 7 mpaka 9 ubongo wake unakuwa na ukubwa unaolingana na wa mtu takriban 90% ya mtu mzima. Na baada ya umri huo ubongo unaacha kukua kwa haraka, unakuwa unakuwa taratibu sana mpaka utakapofikia kiwango cha kufunga kabisa mtu anapokuwa na miaka 22 hadi 25. Na katika hali hii ambayo mtoto anakuwa amezaliwa vizuri, amekua, kila kitu chake kiko vizuri, mtoto huyu inabidi aweze kunyonya maziwa ya mamaye. Sasa swala la msingi ni kwamba mtoto huyu anatakiwa anyonye katika muda gani wa maisha yake? Naam, inaaminika ya kwamba kuna umri ambao mtoto inabidi aweze kunyonya vizuri bila kula chakula chochote isipokuwa maziwa ya mama yake, yani miezi 6 ya kwanza. Lakini baada ya hiyo miezi 6 ya kwanza ambao mtoto amemaliza kunyonya sasa maziwa ya mama yake, ameanza kula chakula kingine, inabidi anyonye kwa muda gani? Tukisoma Biblia vizuri itatupatia majibu kwa maswali yetu. Mwanzo 21 fungu la 8, Biblia inasema mtoto akakua. Huyu ni mtoto wa Ibrahimu. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Lakini Biblia haikusema muda ambao Isaka aliachishwa kunyonya, lakini ilisema sherehe kubwa ilifanyika Isaka alipoachishwa kunyonya. Tuangalie mtoto mwingine ambaye ni mtoto Musa. Biblia inasema yule mwanamke, Kutoka 2 fungu la 2, yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Baada ya ile miezi 3, fungu la 7, Biblia inasema basi umbu lake akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyo? Kwa mtoto aliyetupwa Musa, baada ya kutupwa kwenye ile kapu lake zuri na mamaye Miriam dada yake alipokuwa akimfuatilia Musa, baada ya kumpata Musa kwa binti Farao, anamwambia binti Farao, mletee mlezi atakayemnyonyesha mtoto, sio atakayemlisha, ila atakayemnyonyesha. Kwa hiyo inatupatia picha kwamba mtoto wa miezi 3 inabidi anyonye tu maziwa ya mamaye. Fungu la 9 na la 10, Biblia inasema binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Biblia inasema fungu la 10, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Kwa Musa akanyonyeshwa vizuri na mamaye akakua. Na baada ya Musa kukua, alipofikia umri fulani, Musa akapeleka kwa mamaye. Huyu ni mtoto wa pili ambaye Biblia haikutaja kwamba alinyonya umri kiasi gani. Mtoto wa tatu Samuel. Katika Samueli wa kwanza 1 fungu la 20 na 22, Biblia inasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akasema kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Samuel akazaliwa akawa mtoto mzuri. Fungu la 21 Biblia inasema kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Fungu la 22 linasema basi Hana hakukwea Yeye hakwenda katika ile desturi ya kila mwaka. Kwa nini? Ni kwa sababu maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana akae huko daima. Kwa Samuel akakaa na mama yake, mama yake akawa akimnyonyesha. Siku wa Samuel alipomaliza kunyonya, mama yake akamtwaa akampeleka hekaluni, akamkabidhi kwa kuhani Eli, na Samuel akahudumia hekaluni siku zote za maisha yake. Swali ni kwamba je, Samuel alinyonya kwa muda gani? Huo ndio muda ambao Mungu anahitaji mtoto aweze kunyonya vizuri. Samuel alinyonya muda wa miaka 3. Kwa ndani ya ile miaka 3 alinyonyeshwa na mama yake vizuri, akifundishwa yale yampasayo kufundisha. Kitabu kizuri sana, kitabu kinachoitwa Child Guidance. Kipata kitabu hiki ni kizuri sana, Child Guidance, eh? Tuna kopi yetu hapa moja, unaweza ukaipata vizuri ukapata Child Guidance. Sasa katika kitabu chetu kizuri Child Guidance, ukurasa 197 paragrafu ya kwanza, kuna maneno haya mazuri yanasema, nitasoma kwa Kiingereza afu nitafafanua kwa Kiswahili. During the first 3 years of the life of Samuel the prophet, his mother carefully taught him to distinguish between good and evil. Anasema wakati wa kipindi cha miaka 3 ya maisha ya Samuel nabii, mama yake alimfundisha vizuri kwa uangalifu kutofautisha kati ya jema na baya. Kwa mafundisho yale ya mwanzoni ya miaka 3 aliyopata nyumbani, baada ya ile miaka 3 ndipo mama yake akamchukua akampeleka kwa kuhani Eli. Changamoto ambayo dunia inapitia leo ni hii, ni watu hawataki kunyonyesha watoto. Wengi husema sina maziwa, lakini eleweke kwamba Mungu hawezi kukupa mtoto akakunyima maziwa. Wengi husema sitaki maziwa yangu yawe makubwa. Wengine hutafuta kwa sababu ya urembo. Wengine hawataki kunyonyesha kwa sababu ya matatizo machache. Wachache wanapata matatizo ya kiafya ambayo hupelekea kuacha kunyonyesha mtoto, lakini wengi sana leo changamoto ni kutokunyonyesha mtoto. Biblia ilisema juu ya jambo hili, kitabu cha Maombolezo 3 fungu la 3 na la 4, hata mbwa mwitu hutoa matiti huwanyonyesha watoto wao. Binti ya watu wangu amekuwa mkali mfano wa mbwa mwitu jangwani. Hawataki kabisa kutoa matiti au kunyonyesha watoto. Fungu la 4, ulimi wa mtoto anyonyaye wagandamana na kaa lake kwa kiu. Watoto wachanga waomba chakula, wala hakuna hata mmoja awamegeaye. Hakuna mtu anayetamani kuwanyonyesha. Ieleweke vizuri ya kwamba mtoto baada ya kuzaliwa, mtoto huhitaji kula maziwa ya mama yake tu miezi 6 ya maisha yake ya kwanza. Mtoto anatakiwa apate chakula kamili kutoka kwa mama yake, hasa apate omega 3, yani omega 3, alpha linoleic acid. Maziwa tofauti na maziwa ya mama ambayo ni maziwa ya ng'ombe kwa aina zake tofauti kulingana na makampuni, au maziwa ya soya. Maziwa tofauti na maziwa ya mama humsaidia mtoto kukua haraka kimwili, lakini si kiakili. Kwa usipomnyonyesha mtoto wako vizuri, atakuwa mwili wake kwa kula alternative maziwa, lakini akili yake haitakuwa kubwa. Baada ya kuzaliwa, zingatia yafuatayo: vyanzo vikubwa vya linoleic acid ambao mama anaweza akavipata kwa kula na kisha akamnyonyesha mtoto wake akapata katika maziwa: soya beans, mbegu za alizeti, tofu, mbegu za maboga, ufuta. Utafiti unaonyesha ya kwamba matumizi ya chakula ambacho kina omega 3 hupunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo ya utotoni. Kama mama akipata viasi hivi vizuri, hupunguza chance ya mama kupata magonjwa ya utotoni. Zingatia yafuatayo. Kwa siku mwanamke mjamzito anahitaji gramu 13 za linoleic acid, na kwa siku wanawake anayenyonyesha anahitaji gramu 13 za linoleic acid ili mtoto wake aweze kukua. Yesu kabla hajazaliwa, habari zake zilitabiriwa na nabii Isaya. Isaya akasema, tazama bikira atachukua, tazama Mungu atatoa ishara, bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Emmanuel. Siagi na asali atakula ili ajue kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kitabu cha Isaya sura ya 7 fungu la 15 kinasema, but and honey shall he eat that he may know to refuse the evil and choose the good, in King James Version.
Katika fasiri ya kufasiri Kiswahili inasema asali na siagi atakula ili ajue kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa nini tunaongelea juu ya hii kuhusiana na chakula kwa mtoto mdogo siku hii ya leo? Zingatia kwamba matokeo ya chakula anachokula, chakula kinatengeneza damu. Damu inatengenezwa kwa kitu ambacho chakula ambacho mtoto anakula vizuri. Alafu damu ina kazi kubwa sana. Miongoni mwa kazi yake ni kuulisha ubongo. Ubongo unapata chakula chake kutoka katika damu. Ndio ubongo wa mtoto unakuwa, anaanza kukua vizuri, mawazo yake yanajengeka vizuri. Ubongo unatengeneza mawazo, mtoto anaanza kutengeneza mawazo, mawazo mema kwa sababu amekula chakula kizuri. Alafu mawazo yanatengeneza matendo, mtoto anaanza kutengeneza matendo mema, matendo mazuri. Alafu matendo yakijirudia rudia tengeneza mazoea. Mazoea yanakuwa sehemu ya maisha yake. Mazoea hutengeneza tabia, alafu tabia hutupelekea hatima, ambapo katika hii hatima wengine watapata uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Rafiki yangu mpendwa, katika siku hii ya leo natumai umejifunza jambo fulani, ingawa ni kwa ufupi, ila litatusaidia katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye, maisha yatakayotusaidia kuandaa watoto wetu kukua vizuri. Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Karibu katika kipindi sehemu ya pili, tutakapoendelea kuangalia kwa upana zaidi juu ya afya ya akili kwa watoto, tutahama kwa vijana, kisha kwa wazee. Nini tufanye ili viwango vyetu vya akili viwe vya juu? Kumbuka ya kwamba mishipa ya fahamu ya ubongo ndiyo njia pekee ambayo mbingu huwasiliana na mwanadamu na kuathiri maisha yake yote. Mungu akubariki sana hata wakati mwingine.